Assalamu alaikum wa alaikum salam. Chifu Zegega, Dokta wa tiba asilia. Leo tutataka tuzungumzie kidogo katika darasa letu ambalo tunaloendelea katika kuelimisha jamii na kutibu na kujua afya zao na matatizo ambayo yanawakabili, lakini yanakuwa na katika mtihani kwao kuyatatua, na kuwa wanatumia muda mwingi kushindwa kutatua tatizo lake ambalo anataka kulitatua na hangaika huku na kule, mwisho kupata mwafaka. Leo tutazungumzia jambo moja ambalo leo nataka tushirikiane pamoja kusikilizana katika jambo hili nataka kulizungumza baina ya nyinyi na mimi. Kuna tatizo moja ambalo ni kubwa sana ambalo linawasumbua jamii kubwa, baadhi yao ya wanawake na pia wanaume. Kunasumbua sana sana, tena tena inawasumbua sana. Hili tatizo ni kubwa sana ambalo linasababisha taharuki katika maisha ya wanadamu pale ambapo kutakuwa na tatizo ambalo Mungu ametuuzia. Maana Mungu ametuumba katika mitihani mingi sana, lakini katika mitihani hiyo pia ameleta mwafaka wa mtihani huo tatuzi, na baadhi ya watu tumeumbwa katika kusaidia na wengine kushauri na wengine katika kutatua jambo. Leo nataka kuzungumzia tatizo moja ambalo hili tatizo ni kubwa sana ambalo kuna baadhi ya watu jamii kidogo linawasumbua. Tatizo ambalo nataka kulizungumzia leo, naomba tusikilizane kwa pamoja tupate kuelewana, na kama una maswali ya kuniuliza basi utaniuliza, na kama huna maswali ya kuniuliza basi kama utakuwa naona tatizo hili linakushinda au linakutatiza sana, basi usikose kunitafuta kwenye namba zangu za simu ambazo nitazitaja hapo mwishoni baada ya kumaliza darasa. Mwanaelewa kwenye hilo tatizo ambalo wewe unaliona kwako linakuletea shida na changamoto pia. Leo tutazungumza kwenye swala la mtu ambaye anahitaji kuoa au mwanamke ambaye anahitaji kuolewa. Umeona hili kijambo moja lakini linahusiana kwa mwanamke na linahusiana kwa mwanaume, lakini kutokana na utaratibu nitazungumzia kiformula nzima. Kuna baadhi ya watu wanatamani kuoa, kuna baadhi ya wanawake pia wanatamani kuolewa, lakini unakuta yule mwanaume ambaye anamuhitaji, unakuta katika malengo yake kufunga ndoa inakuwa ni nadra sana. Anakuwa anatoka kwa huyu anaenda kwa yule, anaenda kwa huyu, anaishia kuzaa tu watoto bila msingi wote, baba yule baba huyu. Unakuta kila jambo analolipanga yeye na mwenzake wanaenda vizuri, mara unakuta vipingamizi wazazi, labda mwanaume hawamtaki, mwanaume hawamtaki, mwisho unakuta ukweni wanakuwa wanakuletea vipingamizi. Lakini ukiangalia wewe na yule mwenzako mmependana, unatoka hapo unaenda sehemu nyingine na unakutana mwisho wa siku unaishia kuzaa, mwisho wa siku haupati ndoa, hakuna wala chochote ambacho unachopata faida zaidi ya kuzaa watoto. Na watoto wenyewe basi mkishazaa sasa mnaanza kuingia kwenye mgogoro baina wewe na wale wazazi ambao wa ukweni kwako, umeona, pale wa mwanamke mwenyewe au upande wa mwanaume, unakuwa unaingia ugomvi mkubwa. Mtoto tu naye ashaingiliza ugomvi, unakuta paka sometime kwa mwanaume unakuta sometime paka anaachana na mtoto kumfuatilia, anasupport ile apote, Mungu atakapokuwa basi atamjalia damu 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 ni yangu, basi nitafuta. Kwa mwanamke unakuta mtoto anamtoka naye wanagombana na mwanaume, yani figisu figisu tu, mwanamke anapewa maneno mabaya kumchukia yule mwanaume endapo ili asiweze kumthamini katika ile jambo. Pia unakuta mazingira magumu, unakuta unapotaka kuoa lile jambo, unafanikisha lile jambo unataka kuoa, basi unakuta mazingira ni magumu sana mpaka ile jambo kutaka. Kuna watu wengi wanataka, wanaume sana wanapambana sana katika kumuoa mpenzi wake, lakini unakuta lile jambo la kuoa linakuwa ni gumu sana, hata kipato kupata ni shida sana. Umeona, unakuta milengo ilikuwa hivyo, au unakuta amemtia labda mimba mtu labda katika uasilia wake. Umeona, mwanamke kwa mfano, kwa mwanamke abeba mimba, unakuta mwanaume katika hali ya mwishoni, wewe amekuhudumia familia kwa vizuri, umeona, mwishoni mtoto anaenda kujifungua, mwanaume amekosa tu shilingi ya kwenda kupa huduma kwenda kujifungua hospitali, mambo yake hajaenda vizuri, basi inakuwa tafaruki sana, mtoto mara hivi mara vile, makelele kibao. Kumbe ukae ukijua riski mtoaji Mwenyezi Mungu, na pia kuna mitihani mikubwa sana pale mtu anapokuwa na mjamzito, maana kila ujauzito una staili yake ambavyo inapokuja. Na wasihi sana wanawake sana, hebu kuweni wavumilivu sana katika mtu kumvumilia katika hali na mali. Sasa wake jamani, naombeni mtambue kwamba kuna kupata na kukosa pia. Umeona, katika hali na mali kuna kupata na kukosa.
Kwa sababu kila mtu hutoa riziki ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwezi jua leo kamnyima yule, kesho atakupa yule, kwa sababu huwezi jua dunia inavyoenda. Sasa hili tatizo limekuwa kubwa sana. Mimi huko sasa kuzungumzia, sasa tuzungumzia hapa kwendapo unapotaka kufanya jambo la kuoa au mwanamke kuolewa. Inakuwa yani kila utakofanya jambo linakuwa ni gumu sana wewe ambapo unataka kufanya lile jambo, unakuta mazingira yanakuwa magumu, yanakubana kiasi kwamba unakuta hali inakuwa si nzuri, muona maisha yanakuwa magumu. Sasa nikwambieni kitu kimoja. Leo nataka niwaambieni kitu kimoja, mimi Chifu Zegega nimewaleteni suluhisho la hili tatizo. Kama unahitaji kuoa na mwanamke umempenda, unakuta ukweni wanakusumbua, basi usikose kunitafuta na nikakutatulia tatizo lako. Ukweni watakupenda na wataishi kwa amani, kwa utulivu. Umeona? Na pili pia kwa mwanamke ambapo unahitaji mwanaume yule, ukweni kwao wanakuchukia na kiasi kwamba hawakupendi, nyinyi mmependana, basi hakika Mwenyezi Mungu ukutana na mimi Chifu Zegega, basi tatizo lako utatatuliwa na litakuwa safi kabisa, na utaolewa na familia mtapendana na maisha daily yatakuwa daily, kwa sababu kuna kuwa na mazingira fulani ambayo tunasema baadhi ya nyota mshanelewa huwa zinapishana nyakati. Kwa hiyo mlivyokuwa mmekutana katika zile nyakati, wewe na mwenzako, zile time zilizokutana nazo wewe haukuwa, kwa sababu kila binadamu bwana tuna masaa. Wenzetu wazungu wana ndio maana unakuwa wanaenda kwa masaa sana, wanaangalia time. Umeona, wazee huko wamekuja kutubadilishia mfumo ambao sisi hatuwezi kuelewa. Ndio maana unapotaka kuoa unatakiwa uangalie hii ndoa, je, huyu mwanamke ni sahihi kwangu, au hii ndoa hii itatulia, au ndoa hii itaenda kuwa heri? Umeona? Lakini licha ya hivyo utakutana na wataalamu waongo wa kweli, watakwambia hivi mara vile hivi na hivi, utalipokea. Mwisho wa siku vuruvururu, utatoa hela. Umeona? Mwisho wa siku itakuwa katika hali nzuri sio nzuri kabisa. Umeona? Mwisho wa siku inakuwa hali nzuri ni mbaya, unashindwa hata jinsi ya kufanya, na unajitahidi kuprove jambo, lakini mwisho wa siku inakuwa ni empty, yaani ile jambo ambalo unatarajia. Basi leo nawahakikishieni, kama utanitafuta mimi Chifu Zegega, hakika hiyo ndoa unayoitaka hakika itafanikiwa, na familia watakupenda na watakujali na watakusikiliza. Hili tatizo kubwa sana, kunakuwa na baadhi ya nyota uko sana baina. Unajua unapokuwa na mtu na zile nyota Mungu anaziunganisha na kuwa nyota hii moja. Sasa nategemea sasa time ya wale wazazi na nyinyi mlivyokutana inakuwa time gani, au siku hiyo kulikuwa nasimama jini gani. Na pia hata siku ya ndoa unapotaka kwenda kuoa au unaenda kutambulishwa ukweni, pia kuna siku hiyo ambayo wewe unaenda kutambulishwa ukweni ni siku gani, na siku hiyo wanatawala jini gani. Kwa hiyo siku ambayo wewe unaenda ukweni wanakufahamu, wanakujua, unakuta tayari unakuta jini yule ambaye anatawala siku yake, malaika ambaye anatawala siku hiyo ni jini wa mkosi. Basi jambo lako lolote unaenda kulifanya litakuwa ni mkosi, na hiyo ndoa haitafanikiwa. Unakuta wengine wanafanikiwa, unashangaa mbona wengine wanaoa, mbona wengine wanaolewa fresh tu, hamna afanye chochote. Lakini kutokana na nyota yake na masaa ambayo aliyotumia yeye kuenda pale kuoa, basi unakuta hali ni nzuri, anakuwa katika hali nzuri. Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa na anatuletea utatuzi mkubwa sisi. Mimi kwa hayo niishie hapo, nabidi nitaendelea kwa mengine hapo siku nyingine tutapoendelea kwenye darasa letu, lakini naombeeni sana dua endapo watu yote una tatizo la kwenye ndoa, unaoa, hata mke wenyewe unaweza ukaoa unakaa naye muda miezi mitatu. Yaani hiyo ndoa unaweza ukaoa mke unakaa naye muda mfupi sana. Yaani ndani ya miezi mitatu mwanamke huyo umeshakaa naye tu, mmeshaachana. Yaani amkaa muda mrefu au miezi miwili mitatu au wiki, muona ndoa hiyo. Sasa time mlizotumia mjaangalia time, kwa sababu kila siku ya Mungu kuna jini na malaika anayotumia anayetawala. Malaika anayetawala, jini anayetawala. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo tumekaviumba hapa duniani, kuwa kuna vitu ambavyo yeye anavijua yeye mwenyewe katika mpango wake, maana siwezi kuingilia mpango wake. Mimi napenda niingilie pale yeye anaposema kwamba nitaumba watu kutokana na mahitajio ya jambo fulani ambalo lipo duniani. Kwa hiyo usijione wewe umekuja duniani ukadhania labda umekuja kucheza tu. Hapo umekuja kwa mahitajio maalum na kwa kazi maalum. Kwa hiyo kila jambo ambalo uliona wewe kwako umekuja hapa duniani, basi kaa uitambue kwamba wewe uliletwa hapa kwa jambo maalum, kuna kitu ulikuja kuifanya. Kwa hiyo hao mengine baraka na nini hao ni kwake yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo naombeni.
Mimi naitwa Chifu Zegega. Endapo kwa mtu yote atakuwa na shida na mimi kwenye tatizo kama hilo, unaona kwamba wewe unajitahidi sana katika kutaka mke uoe, lakini unakuta vipingamizi kwa mama mkwe wako, unakuta vipingamizi labda kwa mwanamke, mnapendana vizuri, lakini mwisho wa siku ndoa ile inapita. Muona maneno yanakuwa ni mengi sana ukweni, yani maneno yanakuwa ni mengi sana, mara uchukiwa ndoa yenyewe mkiingiza siku mbili tatu mshaachana, bara au mnakuta mnazaa mtoto, mwisho wa siku mchuki chuki tu mjaziku. Basi hakika hivi vitu mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyonijalia, basi kama utanitafuta basi vitu hivi basi utatatuliwa na utaoa na utakana ndoa yako na ukweni watakupenda. Muona kwa yule mtu ambaye wewe unampenda, maana Mungu anatuambia chagua kile unachokipenda moyoni mwako ndio kitakupa, kwa sababu kama umekichagua mwenyewe na ukakipenda mwenyewe, basi hakika basi kile kitu kitakuwa katika hali nzuri. Ndio maana unakuta watu wengi wanakubali tu kuolewa na mtu ambaye kwa sababu kana nini apate stara tu kuolewa, lakini unakuta ile ndio anaenda kuolewa hajalizika na huyo mwanaume. Hata mwanaume pia anaoa mke hajalizika na huyo mwanamke, lakini kuna mwanamke wake ambaye yeye angempata kwamba angekuwa katika hali nzuri na amani. Kwa hiyo hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Leo naletea utatuzi wa hili jambo. Kama utakuwa na shida na hili tatizo, basi hakikisha basi unanitafuta kwenye namba zifuatazo: 0713721039. Hii ni WhatsApp, ambapo kama unaona kwamba wewe unatumia WhatsApp kwenye simu ya kawaida ya mkononi kunipigia simu 0719 49 47 98. Umeona hii namba yangu ya kawaida ya Tigo ambayo unaweza kunipigia kwenye simu tukaongea, ukaniuliza bwana chifu, nini na tatizo fulani fulani fulani, basi nikapata kukusaidia. Pili nyingine hiyo ya Airtel 0784 24 72 82. Hii ya Airtel unaweza kunipigia simu kwa jambo lolote ambalo unaona kwako linakutatiza, basi wewe Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu wetu ni mkubwa na tunamshukuru kwa kila siku anatuamsha tufanye rehema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.